Haya, mtazamaji, washukiwa watatu wametiwa mbaroni na polisi kuhusiana na kupotea silaha katika kituo cha polisi cha Kipasi, eneo bunge la Mbita, kaunti ya Homa Bay, Jumatatu usiku.
Kamishna wa Homa Bay Moses Lilan anasema kwamba operesheni imeanza kote eneo la kusini mwa Nyanza kutafuta wezi wa bunduki 4 na risasi zaidi ya 100 na kwamba jua au mvua inyeshe silaha hizo zitapatikana.
Tumpate mwanahabari wetu Bernardo Jwang na taarifa hiyo kwa kina.
Ndivyo mambo yalivyokuwa hii leo asubuhi katika eneo la Kipasi, kaunti ndogo ya Mbita, Homa Bay. Walinda usalama kutoka vituo mbalimbali vya Nyanza Kusini wakiwa wamejihami, wakijiandaa kuanza operesheni ya kutafuta bunduki 4 na risasi zaidi ya 100 zilizoibwa na watu wasiojulikana.
Since yesterday, the search is continuing now. Our target area, of course, is the general Kipasi area and its environs.
Na operesheni ilipoanza kulionekana ushirikiano bora kati ya maafisa wa polisi na wakazi, baadhi ya walinda usalama wakiwa wanaonekana kwenye milima ya karibu.
Wanaendelea kutafuta polepole, wanaongea na wananchi vizuri. Kwa hivyo tunaona ni kama kuna urafiki kati yetu nao.
Je, ni vipi wahuni hao walipata nafasi ya kuingia kwenye kituo hicho cha polisi licha ya kuwa kinalindwa na polisi wenyewe usiku na mchana?
Tumeshajiuliza juu mtu akiamua aende mpaka police station na chukue bunduki na hapo pia kuna maskari. Hiyo swali sisi kama raia hatuwezi jibu.
Sasa ni hao inastahili wajue wenye walikuwa walinde hapo walikuwa wapi wakati hiyo bunduki ilikuwa inapotea.
Msako huo uliwalazimu wengi kufunga biashara zao hapa.
Tunaumia sana, hata watu wa boda tunaumia sana juu huwezi fanya biashara, ukifungua tu duka hivi polisi iko hapo ndani. Sasa hata watu hapa wameogopa hawa polisi kabisa.
Mwenyekiti wa usalama katika kaunti ya Homa Bay, Kamishna Moses Lilan, amewahakikishia wakazi usalama wao na kusema kwamba silaha zilizoibwa zitapatikana kwa mvua au kwa jua.
Definitely we'll find them and we'll deal with them. Whatever it takes, I want to confirm that these firearms must be found.
Kulingana na wakazi, hali ya usalama katika eneo hilo haijakuwa sawa.
We may ask the officers in charge of this station to be relocated to other places, because ever since this police post was brought here and ever since these officers were brought here, incidences of thefts and a lot of activities have been transpiring. So like sometimes you go to report to them, they don't give you the clear information about that.
Operesheni inaendelea. Bernard Ojwang, NTV.